Kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii kutokea kiwanda cha Bongo Flava anayejulikana kwa jina la Ruby ameweza kuposti video clip kupitia ukurasa wake wa Instagram, video ambayo inamuonesha msanii mwenzie kutokea tasnia ama kiwanda cha Bongo Movie. Sasa Ruby ameweza kuposti hiyo video clip ambayo inamuonesha huyo msanii kutokea kiwanda cha Bongo Movie na kumtambulisha kama meneja wake. Tunafahamu kwamba Ruby hajawahi kututambulisha meneja ambaye anasimamia muziki wake kwa muda kidogo, lakini leo kupitia ukurasa wake wa Instagram amemposti msanii mwenzake ambaye huyu hufanya shughuli za filamu hapa nchini Tanzania na amethibitishwa kwamba huyu ndio atakuwa meneja wake. Ruby amemposti nani? Basi endelea kunipa lako sikio ni kujuze yule ambaye atakuwa akisimamia kazi za muziki za mwanadada Ruby. Sasa Ruby leo kupitia Instagram yake ameweza kuposti kipande cha video ambacho kinamuonesha msanii anayejulikana kwa jina la Jacqueline Wolper, then na kusema kwamba huyu ndiye atakuwa meneja wake. Ruby alimposti Jackie kupitia ukurasa wake wa Instagram then na kuambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasomeka new manager in town, then akaweka vimoji vya kama watu wakiungana mkono huaga wanatoa shukurani. Sasa aliposti ile emoji na kuweka kiemoji cha tiki kwamba deal done, yani kwamba tayari amekuwa ni meneja wake official. Sasa Ruby baada ya kuiposti hiyo video na kuandika huo ujumbe akaendelea na kusema nakupenda mama wanangu we Wolper. Alimtagi pale afu akasema linki yetu kwenye bio pale juu. Ongeeni basi na meneja tushushe na video ya Fall in Love jamani, na kuweka kimoji cha kushukuru. Sasa huu ni ujumbe wa Ruby kupitia ukurasa wake wa Instagram, ametujuza kwamba Wolper ndo atakuwa akisimamia kazi zake kwa hivi sasa. Sasa kuna wanazengo wamekuwa wakizungumza mengi sana kutokana na wawili hawa kuwa na ukaribu. Wanasema kwamba huenda hapa wakawa wanamuumiza kwa namna moja ama nyingine, wanataka Mama Kuki Aunty Ezekiel limchome, kwa sababu tunafahamu ukaribu wa Wolper pamoja na Aunty Ezekiel walikuwa ni marafiki hawa, lakini pia tuliwaona kwenye kundi lao lile ambalo lilikuwa linawaunganisha kina Wema, kina Kajala, yeye mwenyewe Wolper, Aunty. Sasa hawa ni walikuwa ni watu wa karibu sana, yaani ukimzungumzia Wolper na Aunty walikuwa ni marafiki. Sasa za ndani zinasema kwamba wawili hawa tayari hivi sasa si marafiki tena. Kuna mbingi ambazo zilitokea na hata kuna moja ya interview ambayo Rich Mitindo aliweza kuifanya ambayo ni mume halali kabisa wa Jackie, na aliweza kuzungumza kuhusiana na hivyo vitu na kusema kwamba ile ni familia yake, kwa hiyo hata popote atapokutana na Aunty Ezekiel atamsalimia kwa sababu wao hawana tofauti na hawana tofauti yoyote. Kwa hiyo hayo ndio yanayoendelea sasa. Bwana Ruby ameweza kututhibitishia kwamba huyu ndiye atakuwa meneja wake mpya. Watu wanasema mbona urafiki wa Wolper na Ruby umekuwa kwa haraka zaidi? Nini ambacho kinachoendelea? Wanazengo wameamua kuunganisha dot na kusema hapa atakuwa tu anataka anti aumie kwa namna moja ama nyingine. Sasa baada ya Ruby kuposti kwamba Wolper ndo atakuwa meneja wake hivi sasa, ndo atakuwa mtu ambaye akisimamia kazi zake, niliona baadhi ya watu waliweza kutoa komenti zao kutokana na hiki ambacho Ruby alikiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huyu wa kwanza aliandika, Ruby sauti ya busara, Bikidude alimfundisha kusa mziki, sasa hivi anajiona mtu, bila Ruby nani angemjua? Ruby akaja akamjibu huyu shabiki kutokana na hii comment ambayo ameitoa, akasema, alimtagi huyo shabiki zena akasema asante, akaweka kimoji cha kushukuru. He, kumbe sikuwa peke yangu, kuna waliokuwa wanaona na kuelewa Mungu huyu. Akaweka vimoji vya kucheka na vimoji vya kunyoosha mikono juu. Lakini mwingine alipita na kutoa comment akasema, ulipo nipo Ruby wangu, ebu karibu niwe chawa wako. Huyu mwingine akasema akiwa hana makeup bonge la mrembo, yani anamaanisha kwamba Wolper akiwa hana makeup, kwa sababu hapa imepostiwa video ya Wolper kwenye ukurasa wa Ruby, na hizi ni comment ambazo baadhi ya watu walikuwa wanatoa kutokana na Ruby kupost hiyo video clip ambayo inamuonesha Wolper pamoja na hiyo caption ambayo nilikusomea ambayo ilikuwa inasomeka ni new manager in town. Sasa watu wakawa wanatoa comment zao. Huyu anasema kwamba kumbe akiwa hana makeup ni bonge la mrembo, yani Wolper.
Huyu mwingine akasema wewe, ingependeza sana meneja kujiswetisha na aka kawimbo katamu, na kuweka vimoji vya moto. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya comment ambazo mashabiki wa Ruby waliweza kupita kwenye ukurasa wake na wakatoa comment kutokana na kile ambacho Ruby ameweza kukiposti. Wewe msikizi ambaye unanisikiliza every day every time, una lipi la kuniambia? Una comment gani juu ya huyu meneja mpya ambaye atakuwa anasimamia kazi za mwanadada Ruby? Na huyu ni msanii kutokea kwenye tasnia ya Bongo Movie. Sasa sielewi kama masuala ya muziki atakuwa anayafahamu au Ruby ameangalia nini, ni vigezo gani ambavyo ameviangalia kwa meneja wake huyu mpya ambaye atakuwa akisimamia kazi zake. Comment yako ni ipi wewe mwana BONA? Weka comment yako kule YouTube, lakini usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunajulikana kama Bonatv. Niite Vida Mswahili, ukiniita Mswazi inakuwa VID Zaid, King of Voice, VVP San V, Vida mwenye V zangu nyingi sana Tanzania na duniani kwa ujumla. Iko hivyo tu.